Neema ya Mungu inatufanya tuwe jinsi Mungu anavyotaka tuwe. Neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatufanya tuwe jinsi Mungu anataka tuwe. Unaweza ukasoma vizuri sana, unaweza ukawa na elimu bora sana, lakini elimu yako haiwezi kukufanya uwe jinsi Mungu anataka uwe. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na nguvu. You can have power, you can have money. Unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa na uwezo. Lakini ili uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe, ili mimi nao tulitumikie kusudi la Mungu, tunahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatuwezesha, inatusaidia tuwe jinsi Mungu anavyotaka tuwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama sijaongea Kiswahili vizuri mnanisaidia. Imekaa vizuri hiyo? Anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaweza kukubadilisha uwe jinsi Mungu anataka uwe. Niko jinsi nilivyo, sikustahili kuwa jinsi nilivyo. Nilikuwa sina sifa ya kuwa jinsi nilivyo mpaka nilipokutana na Yesu, na Yesu akaachilia neema kwenye maisha yangu. Neema ndiyo inanifanya niwe jinsi nilivyo. Ndicho anachokieleza Paulo mahali hapo. Anasema mitume walikuwa wakubwa, Yesu aliwatokea, walitembea na Yesu, walizipata faida za kufundishwa na Yesu, lakini mimi niko jinsi nilivyo. Nimeitwa kuwa mtume pasipokuwa na sifa ya kuitwa mtume, na kilichosababisha haya ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu, neema ya Mungu. Unaweza ukaona jana yako na jana yako ikakwambia huwezi ukawa namna hiyo. Unaweza ukaona uwezo wako na uwezo wako akakwambia huwezi ukawa namna hivi. Unaweza ukaona watu wanaokuzunguka na kila mazingira yako ikakwambia huwezi ukawa namna hiyo. Lakini neema inaonesha uwezekano pasipo na uwezekano. Neema inatoa taarifa, inakwambia Mungu yeye amekusudia uwe hivyo. Haleluya. Pamoja na kwamba jana yako ilikuwa haina matumaini yoyote, pamoja na kwamba wewe unaona una uwezo kabisa, pamoja na kwamba wewe unaona una marafiki wanaoweza kusaidia, unaona mazingira yako hakuna cha kukusaidia, lazima uipeleke neema kwenye viwango vilivyokusudiwa na Mungu ili uione matokeo ya neema kwenye maisha yako. Neema inaweza ikakubadilisha, ikakupeleka kwenye viwango vingine ambavyo havifananii sifa yako. Inaweza ikaja kwako, wewe ni mdhaifu, una mitazamo mingine. Neema ilimkuta Paulo ana mitazamo mingine, anasema mimi nilikuwa naliuzi kanisa. Neema inakutoa kwenye kusudi ambalo shetani anakutengenezea na amekuwekea, na neema inakupeleka kwenye kusudi ambalo Mungu amekukusudia tangu misingi ya ulimwengu. Ndio maana Biblia inasema tunapookoka tunahamishwa, tunatoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine, tunatoka kwenye utawala wa giza tunaenda kwenye utawala nyingine. Haya mambo yanawezekana kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neema. Kuna mambo mengine hutakuwa na maelezo mengi. Wakikuuliza ulisoma wapi, unaona hata aibu ya kusema shule yako. Wakikuuliza hivi wewe baba yako ni nani, unashindwa hata kusema jina la baba yako, jina la ukoo wenu. Maana jina la ukoo wenu wote ukieleza ni vituko, ni watu walioshindwa. Lakini utakachokisema utaanza kwa neema ya Mungu. Kwa neema ya Mungu niko jinsi nilivyo. Kwa neema ya Mungu nimefika mahali hapa. Kwa neema ya Mungu nimevuka mwaka. Kwa neema ya Mungu. Neema ina uwezo wa kukubadilisha. Na Bwana amekusudia mahali hapa wanawake na wanaume na vijana na watoto awabadilishe, watoke kwenye mitazamo yao, waipokee neema inayowabadilisha wawe jinsi Mungu anataka wawe. Mtu mmoja asema kuna jinsi Mungu anataka niwe. Zaidi ya mazingira yako, zaidi ya mambo yanayoendelea, zaidi ya kelele nyingi zinazoendelea, kuna jinsi Mungu anataka uwe. Paulo anaona mimi sasa hapa Yake ni kwanza kuliuzi kanisa, na alikwambia alikuwa anafanya kwa juhudi zote, maana kwenye akili zake aliona hili ndilo kusudi ambalo Mungu ameniumbia. Kuna mtu anafanya vitu kwa juhudi kubwa sana, lakini nikwambie tunaenda kumaliza mwaka, kuna kitu kikubwa Mungu atakifanya kwenye maisha yako, kitakutoa kule ambapo ulikuwa unatumia nguvu zako, uanze ukatumia nguvu za Bwana. Unatumia nguvu zako nyingi kwenye biashara, uwezo mwingi, unatumia akili nyingi, neema itaingia. Na neema itakapoingia, kitakachotumika ni uwezo wa Bwana, kitakachotumika ni nguvu za Bwana, kitakachotumika ni uwezesho wa kimungu. Haleluya. Niko jinsi nilivyo. Kama hatujafikia hatua ile, kama hatujafikia viwango vile vya viwango ambavyo ukiona ufahamu wako majibu utakayoyatoa ni neema. Ukiona tabia zako namna ambavyo vimebadilishwa, unafikia hatua ya kusema kama Paulo, vitu vyote naona na hesabu ni bure. Ukifikia unaangalia tabia yako, Mungu amebadilisha kiwango cha kwamba wewe kwenye moyo wako unaelewa kwamba umetengwa, yani umetengwa na dhambi ili uendelee kujitenga na dhambi. Ukichunguza tabia zako unaona kabisa ni neema. Ukiangalia maisha yako, kila kitu kinachokuzunguka unatoa majibu ni neema. Basi tutakuwa tujafika sehemu. Lazima tufikie eneo ambalo tukiangalia akili zetu, tukiangalia tabia zetu, tukiangalia maisha yetu, jibu litakalotoka sio elimu yangu, jibu litakalotoka sio mtu fulani, jibu litakalotoka ni kama lile jibu la Paulo, niko jinsi nilivyo kwa neema ya Mungu. Na hutoongea hicho kitu kwa sababu umenyenyekea, hapana. Result, matokeo yenyewe yataeleza. Katika matokeo kwenye maisha yako, yale matokeo hayatakuwa yamesababisha na mwanadamu, ni matokeo ambayo yamesababishwa na Mungu. Ni Mungu ndiye aliyembadilisha Paulo mpaka akafikia kiwango cha kuacha kuwa muasi na kuwa mtakatifu. Ni Mungu ndiye aliyemsaidia awe hivyo. Kwa hiyo ni matokeo yanayozalishwa na Mungu ndiyo atakaozalisha ule ukiri ndani yako, niko jinsi nilivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Huongee kwa unyenyekevu, kuna matokeo pia kwenye maisha yako, matokeo ya kimungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa jinsi Mungu anavyotaka uwe pasipo neema ya Mungu. Huwezi ukawa. Mimi ninachokitengeneza ndani yako ni hiyo shauku, hiyo kiu ya kuitamani na kuijua neema ya Mungu iliyo juu.